Hivi unajua Janjaro ndo wasanii ambao wanatupia kweli kweli, yani vitu vya gharama.
Janjaro njoo. Janjaro njoo kwanza.
Janjaro ndo mmoja kati ya wasanii ambao wanatupia kweli kweli.
Hapa sio kutupia.
Mimi nampa namba 1. Wewe unampa namba ngapi?
Janjaro kwenye kuvaa sema nakukubali.
Unampa namba ngapi? Mimi nampa namba 1.
Namba stoi kwa sababu nataka nione mzigo mwingine kama huu. Pea ya pili.
Ujaona ile alipost miviatu yani kama vile umeingia msikitini.
Unaweza kaposti na utaka mzigo kama huu nitoe namba.
Kweli?
Nitoe namba.
Unataka kuwazima, unataka kunini?
Mimi mguu wangu mkubwa. Hivi havinitoshi hivyo?
Mimi navaa namba 39 40. Sema kama binadamu pekee aliyebaki Afrika Mwijaku kakubali.
Vidogo.
We nani bwana Soudy?
Mimi nani?
Ile sema kuna mtu akina anakudesign anakuvisha.
Yeah, of course mimi designer yangu yupo Kenya. Yupo Kenya na anadili straight na viwanda pia.
Okay.
Yes.
Kwa mzigo kama huu anakuingizia tu.
Yeah.
Mzigo kama huu kama kiasi gani?
Hamna. Hizi vitu viko online. Hata ukiingia eBay ukiandika Black Thunder Prada utakutana na price yake.
Lakini kuna first class, second class na third.
Sasa angalia. Yes. Yeah, kuna hadi ziko hadi second hand wanatoa.
Hivi kwa nini kuna wasanii wengine kwa hivi, kwa hivi?
Black Thunder.
Yaani umeona ulivyotoka wewe? Lazima umefanya biashara haramu. Kwa nini wengine wanakuwa hivi?
Sasa hapo inategemeana. Kwa mfano mtu kama mimi ni mtu ambaye narizikaga sana. Mimi Soudy anajua mimi ni mtu ambaye nimekuaga mnyonge muda mwingi sana. Kwa hiyo nikiwa nafurahia mashavu yangu watu wanivungie tu.
Sema kitu kimoja, unajua uchizi viatu, unajua?
Napenda sana viatu. Yaani si unaona hata mimi napenda saa kiviatu.
Ukishamwona mtu chizi viatu umu.
Saa viatu. Yaani hata nguo zenyewe sio hivyo lakini saa viatu.
Hebu waambie wanaume wanaolelewa, amweke kipaza. Waambie wanaume ambao wanategemea wanawake. Wanaume wanategemea wanawake, waambie hapa.
Hawajui wanapozitoa kuna wakulungwa. Kwa hiyo wawe makini. Wakulungwa hao wana mafuta kwenye masikio siku hizi.
Oho.
Ufuta lina kapi?
Hapa.
Akilifanya hivi.
Hivi akimix na matela kwenye gego. Umli imagine matela kwenye gego likoje?
Ndio inakuwa ile video ile. Bwana mimi naomba ni njoo njoo Janjaro njoo tena.
Bwana kavipata hivi hapa umeona?
Njoo njoo nimevipata.
Kavipata, angalia confirm.
Bwana shikamo viatu.
Confirm kwanza, confirm tu confirm.
Angalia hapo.
Hii kweli yenyewe.
Yes, Black Thunder Prada, yeah.
Shikamo viatu.
Hii ni Black Thunder. Hii kala hii pia niko nayo.
Bwana wewe janja bwana janja.
Ni na mimi nilifanya ile challenge yangu, angalia. Angalia kwenye ile video ya challenge. Nazo, yes, nazo hizi.
Ya viatu ile.
Pia nane.
Na black na hii na white. White.
Na wewe ngoja janja
Dola 822 hapa haijafika Bongo hapa.
lakini unaagiza mwenyewe unanunua, sio mtu akutolee mfukoni.
Si acha kuoneshe. Mimi napenda sana viatu. Yaani ukitaka uone unanichunguza, mimi nichunguze sana kwenye viatu, unaona? Mimi ni mtu ambaye napenda viatu. Unaona?
Sema viatu lakini pia vinakukaa. Mtu mwingine anaweza kapanda vikaa, wewe mtu kama nani yule msanii wako
Unaona?
Nani?
Unaona?
huyu? Msanii wako mkubwa huyu.
Unaona hii ni Versace. Lakini zile za juu kama hizi sikuwahi kuziona pia. Unaona? Mimi ni mtu ambaye napenda viatu. Hii ni Louis Vuitton. Yaani ukiwa unapita mimi ukiwa naangalia hata pia huwezi kuta nimevaa vaa kiatu mara moja mara mbili. Unaona?
Na nimekuja kugundua unavaa brandi.
Unaona hii ni LV, Louis Vuitton.
Prada.
Hata hii ni
Sasa kwa nini usiwasaidie wasanii wenzio sasa kwenye kuvaa Janjaro? Unaweza kufungua hata agency, unajua eh?
Alafu
Agency yake inakuwa agency kwa ajili ya kushauri kuvaa.
kwa hiyo unamaanisha kwamba wasanii wanazo hela lakini hawajui kuvaa.
Unaona? Yaani mimi
Hawajui kuvaa kweli.
napenda viatu.
Sio kwamba hela hamna.
Unaona, mimi napenda viatu.
Hawajui kuvaa. Bwana umeona hichi sasa. Hapa sasa nimekuelewa.
Dundo hilo.
Yaani mimi napenda viatu.
Dundo hilo.
Kwa nini usifungue agency sasa? Swali langu bwana ulisupport.
Unaona?
Bwana huu hapa mzigo njoo. Sasa huo
Huyu sasa hii sio Prada.
sio hii.
Hii ni Dolce and Gabbana.
Hii sasa hapa
Unaona?
Bwana.
hiyo nimekuelewa.
Yaani mimi napenda viatu, unaona? Unaona? Hii Louis Vuitton iko, hii kofia, hii koti yake, hii mkanda na hii ni kiatu yake.
Bwana.
Unaona?
Sasa kama kiatu hichi ni zaidi ya milioni 2 za Kitanzania.
Aja
Hii vyeni vyeni hivi ambavyo umevaa magoldi haya.
So unaona hii nifanya hii nilitoa challenge ya piece 100 tu.
Bwana.
Piece 100 tu nilitoa ambazo ni only brands lakini.
Pismia viatu.
Hauvai kopi.
Yes, unaona kwa mfano mimi unaona naweza nikavaa hichi leo, kesho nikavaa hiki kwa jua nimevaa kimoja lakini unaona rangi ni tofauti. Yaani vitu ni tofauti, unaziona? Unaona? Kwa mfano hizi Jordan 1, hii niloshika ni Robert.
Bwana sasa
Moja Jordan 1 mpaka huku zimezunguka. Kwa hiyo yani zina hata hii ambayo uliiona hapo utaziona nimezipanga tu. Utahesabu pia ngapi?
sasa Janjaro ngoja.
Tofauti na mziki unafanya nini?
Mimi na biashara.
Kuna biashara unafanya.
Na mimi biashara zangu sio za brand bwana, sio za kuuza t-shirt nionekane nauza t-shirt. So biashara zangu sio za kuonekanika, sio kwamba natumia majina.
Na sio biashara haramu.
Huenda tu Sudi kuna vitu vyangu natumiaga ila hujui kama uko kwa Buda. Kwa hiyo
Okay.
Unaona, mimi sana kwamba tofauti ya wasanii, huyu msanii unapata wapi chemistry ya kujua? Yaani kwa sababu viatu vyote na unataja majina, chemistry
mimi nimefollow, nadhani nimefollow sana madesigner kushinda watu wowote. Yes, nimefollow madesigner kuliko watu wowote.
Okay.
So hata kama kitu kwa mfano mimi vitu vingine vinaweza vikatoka, kwa nini sometimes tunajikutaga labda na kitu kimoja labda ninacho mimi mwenyewe. Kwa mfano kitu kinaweza kiko kwenye advertisement, wanakiadvertise, mimi nikakipenda nikakichukulia kule kule kwenye advertisement. So huenda na
inatoka manake.
Waka pre-order.
kule na kule vile vinaweza visitoke. Kwa hiyo ukajikuta unacho wewe mwenyewe. Yes.
Pre-order zile kwamba mzigo utaingia, mzigo unauoda hapo hapo.
Tunapokea notification pa.
Mshike kichwa, mshike kichwa, mshike kichwa.
Sawa sawa. Bana, shikamoo bana.
Mshike kichwa, mshike kichwa, msimike.
Sikia. Shikamoo. Sikia, mapenzi yako wewe na viatu kwani yalianzaanza vipi?
Mapenzi, mimi napenda viatu, ni hela tu nilikuwa sina.
Kwa hiyo sasa umepata wapi?
Dundo
Kwa hiyo jatano. Hela ulikuwa sasa hivi umepata wapi?
Si nimerudi kwenye form. Nimerudi kwenye form.
Mziki huu lakini.
Muziki huu. Na pia unajua kutoa
Wewe Sudi, wewe Sudi afu wewe Sudi Sudi mpumbavu.
Tulia.
Ngoja Sudi akili yake.
yeah, unajua
Kwa nini?
Wewe mnaambia hela anatoa wapi?
kutoa kwenye kuna investment ambayo unaweza kupata hela yako kwenye muziki lakini ukaenda kuiwekeza sehemu nyingine ukaipata mara nyingi. Unajua wasanii ni watu ambao wakipata hela na wanakuwa wepesi sana kuridhika, wanaamini kwamba hela yao ipo ya kila siku ya kila siku, lakini ukiweza kupata hata wewe hela ambayo unaiona ndogo ukaenda kufanya investment sehemu nyingine, let's say ukaenda kuwekeza shambani, hela ambayo utaipata unapata hela nyingi zaidi. Kwa hiyo nadhani
Unalima wewe. Unalima. Kishamstukia.
yani vitu ambavyo mimi navifanya, mimi biashara zangu sio biashara za brands kama nilivyokuambia, ni sio biashara ambayo inategemea eti nitauza kwa sababu mimi ni dogo janja. Sijai kuwa na ndoto ya kufanya hicho kitu.
Utaki kufanya hivyo.
Siwezi kuwa na hizo biashara. Biashara za kutumia jina. Mimi biashara zangu kwamba wewe utahitaji tu.
Jina. Hata ukifa.
Sawa sawa.
Wewe utahitaji tu.
Si ndio kwambia analima, ndio maana kwambia kuna kitu unatumia ujui. Analima huyu.
Analima, okay.
Unalima mchele? Janja utakuwa unalima. Unalima.
Lakini hayo.
Au anafanya biashara ya vumbi.
Vumbi nimemuuliza mwanzo hapa.
Vumbi maana yake saizi la Mkongo linatoka hiyo balaa.
Vumbi limeuliwa biashara na likasusu bwana.
Unasema alikasusa ipingi, haina nguvu, haina nguvu.
Ukipata zile zenyewe, unabembea.
Kweli eh?
Inasemekana lakini.
Kwa hiyo ushawahi kutumia.
Nani?
Ndio maana mwanamke wake anampenda sana.
Unatumia eti? Ushawahi kutumia?
Sasa kanajuaje?
Hapana.
Ipo kajua kama nani alikasusa kali.
Hapana. Unajua sisi ni watu ambao tuna experience maisha ya mtaani sometimes. Mimi ni mtu ambaye sipendi kuishi katika fame muda mrefu.
Wewe unasikia wapi?
Yaani kukaa ni zile maisha ustar sana. Kuna muda ni mtu ambaye anajichanganya, naona experiences za mtaani, nasoma vitu, naona vijana wenzangu kabisa. Ukikaa kila na msela ni kwenye wallet yeye ana vumbi. Yeye kwenye wallet ana vumbi lipo, unaona.
Vumbi lipo.
Unaona sasa, maisha mtaani na ndoto za vijana ziko huko. Yeah.
Kwamba apate bebe mkali mwenye mwazfa, si ndio? Alafu
Awezeshwe. Yaani ni inakuwa uvivu wa kufikiri.
Hivi kuja
okay.
Especially inatokana na vijana wengi ambao wanapiga piga gym wao.
wana mavumbi sana.
Wanajidanganya sana.
Lakini wanawake walikuwa na mchezo huo.
Na
Wanawake walikuwa na mchezo huo, wanapenda watu ne?
hapana shehe, wewe unafikiri kwa mfano mimi nina ustadi wangu huu.
Wewe si nani alikasusu?
Ustadi wangu achana.
Mguu wa mtoto.
Mimi tu kama mimi nina ustadi wangu labda.
Wewe.
Kwa nini nitumie vitu ambavyo vingine?
Mungu, Mungu, wewe ni Mungu.
Ni Mungu tuna bidii.
Una nani? Nyumbani una pea ngapi za viatu?
Mimi nina double room kabisa. Na double room kabisa.
Yaani iko chumba kwa sababu yani unaingia kwenye chumba kwa sababu ya viatu tu, kuwa muelewa. Yaani anaingia kwenye chumba kwa sababu ya viatu tu. Akishapiga dress code yake anaingia mule, anajua sasa hii inaenda na mguu gani.
Nakukaribisha siku.
Kwamba kuna chumba cha kulala na kuna chumba cha viatu na kuna chumba cha nguo.
Yes. Ukaribie siku nitakukaribisheni.
Utatisha.
Kwa roughly viatu vyako vinaweza vika vyote ukiviplus kama
Wewe utaniletea majambazi nyumbani.
Hawezi kuja wenyewe, hawezi kuja.
njoo time.
Sasa hivi wewe ulizi kwa unashirikisha sasa hivi.
Uweze hawezi kuja. Kama jumla kama ngapi?
Viatu pea ngapi?
Vyote.
Viatu pea ngapi au nini?
Inasema yani hivyo viatu hizo pea ngapi hizo zinaweza zikawa zinagharimu kama kiasi gani? Kwa sababu hapa tumeshaziona 100 kwenye video.
Viatu kama wewe kwenye video
I said ni one leka tele hashtag nileka only 100 pieces tu.
only.
Yes.
Lakini kuna vingine ambao hujaviweka
100 pieces.
Yes, yes.
pale.
Kwa mobile sijaweka sandals, sijaweka viatu vingine.
Wewe unaweza huyu unaweza kwenda hata milioni 100,
200.
Hapana.
milioni 100, 200 afiki 100.
Hapana. Mimi unajua alafu viatu sio kwamba eti hivyo unakuwa una Unanunua eti kwamba eti unanunua viatu, a a. Viatu unanunua taratibu, unajua? Yaani umependa kiatu na pia utunzaji. Kwa mfano mimi nikiwa na kiatu, kuna kiatu ambacho naweza nikasema labda toka mwaka umeanza sijakivaa. Nikivaa labda mwaka jana. Ni kutokana kwamba nina viatu vingi.
Ah, okay.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Tulia.
nikakiweka sawia.
Dola 3,000, dola 3,000 hii, shikamoo kiatu.
Unasikia?
Leo kuna safari ndefu.
Nikakiweka sawa. Nikakiweka sawa. Kiatu ukakivaa kikarudi, kikaoshwa vizuri, kikarudishwa sehemu nzuri. Kuna service tu ambayo unakuwa labda kwa labda weekend, labda mtu wa usafi labda kaja, umetoa labda viatu labda pea 50, anavifuta vumbi unavirudisha.
Hebu ambie viatu havichukuliwi na anaosha.
Kaja wiki ita unatoa labda katikati ya wiki unatoa viatu pea 50, anavipiga anavipiga. Kwa hiyo unakuta viatu vyako viko sawa.
Havina vumbi na chumba kina AC.
Yes.
Na umeona kwa mfano kama leo umevaa hichi.
Vumbi haliingii.
Hiki inaweza ukakirudia labda Februari hivi.
Yes, kwa mfano hichi toka nimekinunua labda ni picha ambayo nilipiga Oktoba mwaka jana Nairobi.
Unaona? Unaona?
Ah, ile ulivyoenda na nani ile?
Yes, ndo
Kwa ukirudia hichi.
Na Nandi, aliendaga na Nandi huyu nani kule.
nilikuwa niko na wife wangu bwana.
Okay.
Yes, ndo ilikuwa huyu huyu.
Yupi sasa? Yupi?
Huyu.
Sio yule.
Mimi ni kijana ambaye niko njia kuu.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ukiwa unaweza kuviweka tu katika ubora, nadhani vitu vyako vinakuwa viko salama. Ni kama tu kuna mtu sio lazima uwe na nguo pia nyingi, lakini kuna mtu anapenda kitu chake.
Unagawaga viatu?
Of course nagawa sana.
Ah, ndugu yangu anajipigia debe huyo.
Nagawa.
Achana, achana.
Nagawa sana.
Unagawa sana.
Achana mambo.
Nagawa.
Sawa sawa, tulia.
Achana, anajipigia debe. Anajipigia debe, achana naye.
Nagawa.
Mwijaku bwana, kama hivi unavyoona nini?
Mguu wa Mwijaku anavaliana na mguu wa Madii.
Hizi kazima hizi. Ah, mguu mkubwa.
Oya, lakini sio usendo unajua nao hali unajua?
Unaonekana, unajua ni usendo fulani, unaona alivyokaa?
Kina kismart.
Smart.
Sio kama wewe ujulikane rangi gani umevaa.
Yani yuko smart. Sudi hapa akitokea kinyonga. Akitokea kinyonga anakufa kwa sababu akijibadilisha rangi hii anakutana kuna hii.
Kaingia.
Anakutana na hii, anakutana na hii.
Hii.
Ana dedi.
Mchanganyiko wa Mbeya, unajua ndo rangi zetu hizi, tunachanganya changanya kuvaa.
Jifunze kupitia ndugu yetu kuvaa. Na hii niwaambie, hii ni angalizo wasanii, wasaidie wasanii kuvaa, washauri kuvaa. Yaani mtu anapiga kopi, anaonyesha.
Amna hizo
Oh, sema mzigo sio kopi.
unajua sisi ambacho tunaona watu kama kina Jux washafungua maduka ya nguo.
Ya nguo.
Yes. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa wanatumia kama mifano. Mifano namwangalia anavovaa. Una yani
Msanii gani unahisi anaweza kufikia kuvaa?
mimi sisi yani kwa masuala ya kuvaa mimi nilishaimba.
Aishasema aga yeye na yeye namba 1.
Mimi kuvaa ni masuala ya kuvaa, ni toka ukivaaje unapendeza nadhani huko. Nilishasema. Namba 1 mimi, 2 mimi, 3, japo sipendi kujiweka.
Kwa 4 na 5 kule ndio wengine.
4.
Nimetoka kwenye huo utoto wa ujivuni. Mimi ni mtu ambaye navaa napendeza.
Okay.
Yes, nimeacha kuwepo duniani, nimeanza kuishi.
Kwanzia leo mimi nasemaje? Dogo Janja ndio msanii namba 1 kwa kutupia Tanzania 2020.
Bana, acha nikabadilishe nguo.
2020.
Badilisha ndio tuone unabadilisha ipi?